Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hili ni jambo muhimu sana la kumwamini huyu mwana wa pekee ambaye ni Yesu Kristo katika maisha ya kwetu ya kila siku, kwani kila wakati amekuwa akibadilisha maisha ya watu wengi na hata sasa bado ameendelea kuyabadilisha. Ni swala la wewe kumwamini tu, hata kama jana haikuwa kama jinsi ulivyotaka, lakini isikufanye leo ukaacha kumwamini. Mimi nimezungumza na mtu mmoja, yamkini uko kitandani, yamkini uko barabarani, yamkini uko hospitalini, yamkini umekaa mahali popote, ni ofisi ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuomba tena karibu katika siku ya leo tena ambayo Bwana ameifanya siku hii njema katika kipindi chetu cha Command Your Day na Chomoza ya Clouds TV. Mimi nakukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa ili Bwana akuhudumie kwa kadri neema yake jinsi ilivyo. Na mimi nakukaribisha uoge katika neema ya Kristo hii ambayo haina mipaka. Ni swala la wewe kuamini na inakwenda kuwa kile ambacho yeye amesema katika neno lake. Na mimi nikuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza, ufungue moyo wako ili Bwana apate kuzungumza na wewe katika siku hii ya leo. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako na neema yako, na asante kwa rehema zako nyingi, e Bwana, ambazo unaziachilia katika maisha kwetu kila itwapo leo. Tunanyenyekea mbele zako Mungu Mwenyezi, na tukiomba rehema zako na nguvu zako zikapate kuendelea kuwa pamoja nasi. Baba, utulinde dhidi ya yule mwovu shetani, na neno lako likawe kweli na kuthibitika katika maisha kwetu ya siku ya leo, e Bwana, lisiwe bure, e Mungu Mwenyezi. Tunaondoa kila roho ya mazoea iliyotukalia na tunaachilia neema yako, e Bwana, neema ya msalaba ikapate kutuhudumia jinsi ambavyo Bwana umekusudia kutuhudumia katika ibada hii. Ninaomba umhudumie mwanamama huyu, baba huyu na kijana huyu wa kike kwa wa kiume na watoto hawa, e Bwana, neema yako isiondoke kwenye maisha yao, ukawapate kuwapigania daima usiku na mchana. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba ninakushukuru, amen. Mtoto wa Mungu naye nisikiliza katika siku ya leo, ni kuombe. Fungua nami tena kitabu kile cha Isaya ile sura ya 8 mstari ule wa 10. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 8 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Fanyeni shauri nalo litabatilika, semeni neno nalo halitasimama, kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nasi. Ninayo mambo kadhaa ninayoyaona hapo, ni mengi sana, lakini nitazungumza yale machache kulingana na neema ya Kristo iliyokuwa juu yangu katika Roho Mtakatifu siku ya leo, inayokuachilia kwako ufahamu, maarifa na hekima ya kukusaidia ili uenende mahali ambapo yeye amekusudia uweze kwenda sawa sawa na neno lake Mungu. Leo hii Isaya anasema na sisi tukiwa kwenye mwendelezo wa kile ambacho tumejifunza kwenye vipindi vilivyopita kwa habari ya maneno. Leo hii anasema kwa habari ya shauri likubatilika, lakini pia kwa habari ya neno kutokusimama. Na huku akiwa anamalizia kusema kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nasi. Kuna siri kubwa sana ya kutembea na Mungu na kuna siri kubwa ya kuwa na Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu wana Mungu wa hadithi na kuna watu wana Mungu wa udhihirisho. Na hapa nataka nikwambie kwamba usikubali kuwa na Mungu wa hadithi, kuwa na Mungu wa udhihirisho. Mungu wa udhihirisho ni Mungu ambaye tunaweza kumzungumza, ni Mungu hatari sana kwa upande wa adui. Nataka nizungumze na wewe kukwambia kwamba ana miguvu kuliko namna ambavyo unavyofikiri, na ile yuko pamoja na wewe Chochote kile ambacho unachokisema na kukisimamia huwa kinakuwa. Sio discussion upande wa adui. Tuna nguvu ya kucommand upande wa adui jinsi tunavyotaka sisi, sio jinsi wanavyotaka wao, kwa sababu ya yule tuliye naye. Na mimi nataka nizungumze na wewe kitu gani? Kuna mipango mingi sana inaweza ikawepo duniani, mipango ya uharibifu, mipango ya hila, mipango ya njama mbalimbali ambazo adui anaweza akafanya kulingana na jinsi ambavyo alivyoweza kujiandaa. Lakini jambo moja muhimu sana ambalo najifunza ni kwamba siku zote Mungu akiwa pamoja nasi, hakuna jambo lolote, hakuna mpango au shauri lolote linaloweza kufanikiwa kwenye maisha kwako. Zaidi sana, kila shauri lolote la adui hubatilika. Ukijifunza jambo hili na kujikumbusha ya kwamba ikiwa Bwana yu pamoja nami, kila shauri baya hubatilika. Uwe na uhakika mipango itafanyika. Watu hawezi kuacha kufanya mipango, lakini lazima itabatilika katika jina la Yesu. Lakini najifunza jambo moja ni kwamba neno la Mungu linaniambia, semeni neno nalo halitasimama. Hapa najikumbusha na kuanza kufikiri ya kwamba ni maneno mangapi yamesimama kwenye maisha ya kwetu. Yamkini hatukuweza kutumia nafasi ya kukaa na Mungu na kujua siri hii na kuweza kuyaangusha kila maneno yoyote yale yaliyokuwa yameletwa na kusimamishwa kwenye maisha kwetu na kuweza kuwa. Maana yangu ni kwamba kuna taswira mbaya inaweza ikaonekana kwenye maisha kwako, wewe kuwa hivi au kuwa vile, au kile ambacho unachokifanya kikaonekana kwa ubaya, ni kwa sababu ya neno fulani lililosimamishwa. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetupa nafasi ya sisi kuwa makuhani na wafalme katika ulimwengu wa roho. Chochote tunachokizungumza na tunachokubaliana nacho huwa kinakuwa na kusimama, kwa maana ya kinywa chetu au neno letu ni sheria katika ulimwengu wa roho. Ni hivi, yeyote aliyeko upande wa Mungu ndiye mwenye nguvu ya kuutawala ulimwengu wake wa roho na sio yoyote yule. Kwa lugha nyingine ni kwamba mtu yeyote aliyekaa mbali na Mungu ni kama ameuza ulimwengu wake wa roho, na kwa maana hiyo hauwezi kuwa na nguvu ya kutumia kinywa ulicho nacho kuweza kubadilisha. Zaidi sana unaweza kujikuta ya kwamba umebaki pale pale ambapo ulipokuwa. Na mimi nimekuja hapa kukwambia kwamba unao wajibu wa kubatilisha kile ambacho ni mipango ya adui au mashauri ya adui, lakini pia una uwezo au kuna uwezo ndani yako wa kuweza pia kuangusha kila neno ambalo limesimamishwa kwenye maisha kwako. Ni swala la wewe kuamini, ni swala la wewe kuingia kazini. Lakini leo hii nataka niombe na wewe kukwambia Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope kitu anachokisema, usiogope kitu anachokipanga, ikiwa ya kuwa Bwana yu pamoja nawe. Amesema mwenyewe katika neno lake la kitabu cha Isaya ile sura ya 8 mstari wa 10 ya kwamba anasema ya kwamba fanyeni shauri nalo litabatilika, semeni neno nalo halitasimama. Na ni maombi yangu kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe, kila shauri baya lililoelekezwa kwenye maisha kwako likapate kubatilika, na kila neno lililosimamishwa kinyume na maisha kwako likapate kuanguka. Ninakuombea Baba katika jina la Yesu. Yamkini nimekutana na mtu ambaye amewekewa mashauri mengi mabaya kwenye maisha yake, lakini pia amewekewa kila neno baya kusimamishwa kwenye mambo ya kwake. Leo hii e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninabatilisha kila neno baya halitakuwepo kwenye maisha yake, kwa kuwa Bwana Mungu wewe uko pamoja naye, na kila neno baya halitasimama. Neno baya lisisimame na shauri baya halitaweza kusimama. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, mamlaka ya jina lako, e Mungu Baba, ninaomba kila ubaya ukapate kubatilika katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba utufungulie mbingu zako, nasi tuone baraka zako zikiendelea kuwa pamoja nasi, Katika utukufu na heshima ya jina lako takatifu, Kristo Yesu, nimeomba ninakushukuru. Amen.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.